Sheria hizi ilikuwa ni jitihada za kujaribu kujibu changamoto za uchaguzi zilizojitokeza katika kipindi chote, lakini hasa mwaka 2019 na mwaka 2020, ambapo sote tunafahamu kwamba uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020 ulitia fora jitihada ambazo nchi yetu ilikuwa inapiga tangu tuanze kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi kwa kuondoa wagombea, kuwepo na rafu za uchaguzi ambazo zililetea madhara makubwa. Na tulipita katika kipindi ambacho kwa kweli kilikuwa na shida kubwa sana. Sasa jitihada hizi zilikuwa zinatuongoza na imerejewa hapa. Tulikutana Dodoma kama vyama na tukajadili namna gani tunaweza kuondosha haya matatizo, na then tukaja kwenye kikosi kazi. Kikosi kazi kilileta mapendekezo ya namna ya kutoka pale ambapo tulikuwa tumejikwaa au pale tulipoyaona yale matatizo. Sasa sheria zote tatu ambazo zimeainishwa, in fact yako mambo ambayo ni advancement tofauti na tulikokuwa huko nyuma, na nadhani sitarejea, yameelezwa na wazungumzaji wenzangu. Lakini ziko changamoto kubwa kama tatu ambazo ACT Wazalendo tunaziona. Ya kwanza ni sheria hizi kutungwa bila kufanywa mabadiliko madogo ya katiba, kwa sababu sheria zetu za uchaguzi ni reflection ya katiba yetu. Unapokwenda kutunga sheria, hasa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, sheria za uchaguzi wa rais, wa bunge, unajikuta moja kati ya mapendekezo ambayo tumetoka nayo kwenye kikosi kazi au mapendekezo kadhaa unashindwa kuyafanyia kazi. Kwa mfano, tulipendekeza uchaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa rais yawe na uwezo wa kuhojiwa, kwa sababu katiba imeprotect hilo. Huwezi kuwa na sheria inayoweza kuja na resolution kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kukosekana kwa minimum reforms ya katiba yetu kama mapendekezo ya muda mfupi kuelekea kwenye mabadiliko makubwa ya katiba yetu yote kwa ujumla, kama vile tulivyokubaliana kama Watanzania kupitia Tume ya Jaji Warioba, ilikuwa ni jambo ambalo linafanya sheria zetu hizi ziwe na mapungufu.
Angelap Wine ni red wine iliyotengenezwa kwenye ubora wa hali ya juu kupitia Losela. Unywapo Angelap Wine unaimarisha maradufu afya yako na inachangamsha mwili na ina faida kibao mwilini. Karibu tukuhudumie kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Mwanza, Tanzania. Kwa maelezo na uhitaji, wasiliana nasi kupitia namba za simu 0752 19 66 59 au 0682 57 33 31. Losela Red Wine, kunywa kwa faida.
Ukweli ni kwamba Watanzania wengi wamekuwa bize mno na wamekuwa wavivu kufuatilia baadhi ya jumbe nyingi za kusoma au za maandishi, hivyo basi kupelekea kupitwa na baadhi ya taarifa nyingi ambazo zingeweza kuwa msaada kwao kwa namna moja ama nyingine. Lakini usijali, kwa kuwa upo karibu na The Genius Platform, hilo sio tatizo tena. Taarifa yoyote kwa mfumo wa sauti husambaa kwa haraka zaidi. Ndiyo maana hata ujumbe huu umefunguliwa na watu zaidi ya 1000 ndani ya muda mchache. Najua umeshanielewa. Njia hii ni njia rahisi zaidi kwa kusambaza taarifa na jumbe mbalimbali, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni taarifa njema kwa makundi yote ya wafanyabiashara na wajasiriamali, lakini pia wanasiasa, vikundi mbalimbali, wenye sherehe mbalimbali kama birthday, maharusi na kadhalika. Unaweza ukaamua kujitengenezea mwenyewe mifumo hii ya sauti au ukaomba usaidizi kutoka The Genius Platform. Kwa mwezi huu, kama una jambo lolote unalotaka kuwafikishia wateja wako, wewe kama mfanyabiashara, tuko hapa kwa ajili yako. Na wewe mwenye sherehe unataka kupeleka ujumbe wowote kwenye jamii, tupo hapa kwa ajili yako. Kwa maelezo zaidi unaweza kusave namba yetu tuweze kuwasiliana WhatsApp, au unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0653 28 38 90. Nguvu ya sauti imekufikia. Ongeza mauzo kwenye biashara yako, sambaza ujumbe kwenye jamii yako, wote mnakaribishwa.